Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Kinashuka kwa anga yako. Listen, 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 listen. Listen, listen. Listen, listen. Mguze mtu mwambie tulia. Mwambie tafadhali tulia kidogo. Naomba buku. Mwambie tulie kidogo. Unaweza tulia kama umesimama. Unajua tuko na watu waliochoka yaani unamuona hivi unaona amechoka, lakini miaka 15 lakini alichoka huyo. Kwa mtu ako na problem 15 miaka kachoka. Mtu akichoka anaanzia hapa. Akichoka hapa shida, mwili shida, biashara amechoka nayo. Fungua Psalms chapter number 41 verses number 5. Nataka uelewe kitu gani ambacho nilikuwa nataka kukupa kama habari. Psalms 41 verses number 5. Tuko na mtu amechoka hapa. Kuna mtu amechoka hapa. Natangazia anga hii roho ya Bwana. Anga hii naitangazia roho wa Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Natangazia anga hii mara tena roho wa Bwana. Hapa patainuka mtu ambaye ni mgonjwa na ataenda nyumbani amepona na hata kanyaga hospitalini. Patainuka mtu hapa madeni itamuishia. Patainuka mtu hapa shida za magonjwa ya zinaa zitamuishia. Patainuka mtu hapa shida za shamba nyumbani kwao, anayewaroga kila siku atakufa kwa haraka, mpate amani. Haya, Jesus! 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 Mguze mwenye uliye naye muulize, umeshasahau kile ambacho nabii alisema? Alisema akisema Jesus unasema power.
Power.
Si kweli?
Yes.
Guza mwenye uko naye karibu, mwambie akisema Jesus huyo nabii, sema power. Mwambie tena, huenda asikii gonga gonga wewe.
Yes.
Mwambie akisema Jesus unasema power.
Power.
Jesus! Jesus! Msomi wangu alikuwa wapi?
Nipo tayari bwana.
Sauti inatokea wapi?
Niko
Oh. Wajua ulikuwa unasomea hapa na power imezidi.
power imezidi. Yes. Lakini haina madhara.
Asante. Amen, amen.
Zaburi 41
41 Zaburi mstari wa 5.
mstari wa 5. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Atakufa lini?
Atakufa lini huyu?
Jina lake litapotea.
Jina lake lipotelee mbali. Sikiliza mtoto wa Mungu, itabidi urudie tena kwa unyenyekevu, kwa hatua, kama uko stesheni.
Narudia.
Ndio.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Haiwezekani waitwe adui kama hawajaweka kikao.
Yes.
Haiwezekani waitwe zangu kama hawako pamoja. Adui zangu, hawajataja adui yangu, wanasema adui zangu. Hawa watu ni zaidi ya 10, hawa watu ni zaidi ya 20. Vikao vyao tunaviharibu sasa.
Yes.
Deuteronomy inasema watanikujia kwa njia moja, tutawagawanya kwa njia saba. Nataka tuwaamurishe wanaokukujia kwa njia moja, waliokuletea magonjwa ya miguu na tembea ukiteseka, walikukujia kwa njia pasipo wewe kuelewa.
Yes.
Neno la Bwana linasema kila wakati wananipangia mabaya pasipo mimi kujua. Tumeelewa nia zao, tumeelewa habari zao, tumeelewa majukumu waliotumwa nao, tumeelewa kazi waliotumwa kuifanya juu yetu. Nataka nitangaze katika maeneo hii ya Boko, kila mtu yoyote aliyeinua kinywa, aliyeinua shati, aliyeinua nguo, aliyeinua maandishi, akasema anatengeneza mikataba ya wewe kuwa adui pamoja na wewe, yanayo wazo juu yako hayatatimilika. Hayatatimilika. Nisaidie kusema hayatatimilika.
Hayatatimilika.
Unaweza ukasema vizuri ukiringa kama mtu mwenye hasi leo, Sema hayatatimilika.
Hayatatimilika.
Wanayokusudia kwangu, yanayokusudiwa kwangu hayatatimilika.
Wanayokusudia hayatatimilika.
Wanayoipanga usiku wa leo hayatatimilika.
Usiku timilika.
Walioipanga jana imefeli mchana, imefeli leo, imefeli usiku wa leo.
Panga jana, heri mchana, heri leo, siku ya leo,
Walioipanga juzi tunaipangua leo.
panga jua leo.
Ai! Jesus! Jesus! Wamekuwekea mitego mingi ati kwa sababu waliketi kikao wakasema tumemweka mateka watoto wasiweze kusonga hatua. Mtumishi wa Mungu Daudi anazungumzia kwa uzito, anasema wananipangia mabaya ninapotamani kuendelea mbele, wananipangia mabaya. Hawa watu wameketi kwa nia mbaya, wameketi kwa nia ya kunifilisisha. Ati nilianza biashara nzuri na milioni 1, nilianza biashara vizuri na milioni 3. Ninapoingia dukani mwangu najipata niko na store ya 70,000 kutoka kwa milioni 3, kutoka kwa milioni 20. Wale wanaokuwazia mabaya wanauliza atafilisika lini atoke kwa hii kijiji, atafilisika lini ahame kwa hii duka tuingie. Ninawatangazia na kuwapasha habari, huondoki leo wala kesho. Mungu anajaza duka lako mara tena.
Amen.
Mungu anajaza duka lako mara tena. Mungu anajaza biashara yako mara tena. Tuko na kipindi watu wanasubiri kwako, kipindi cha machozi. Mungu anajigeuza sasa. Mungu anajigeuza sasa. Kipindi cha machozi kilichopangwa juu yako, Mungu anakigeuza sasa. Kipindi cha machozi kilichopangwa juu yako, Mungu anakigeuza sasa katika jina la Yesu. Kipindi cha machozi, natangaza kipindi cha machozi, kipindi cha machozi kilichorushwa mbele yako, Mungu anakigeuza sasa katika jina la Yesu. Jesus! Boko mpo mpo, moto moto mpo mpo, moto moto mpo mpo, nasema Jesus. Sikiliza, tunaomba Suluhu asikie maneno haya akiwa State House Dodoma. Mwanisikia mnisikii?
Takusikia.
Yaani tupo hapa tunatangaza moto moto, Suluhu asikie habari hii akiwa Dodoma. Wanaopangia njama familia yako, Malaika Mikaeli aanze kuwapangia njama. Baba katarabezi. Listen challenge. Biblia inasema njama ya watesi wa mtu anayeitwa Paulo na Sila ilikuwa ni wakae gerezani. Njama ya maadui wa Paulo na Sila. Lakini njama ya mbingu nayo njama ya mbingu nayo inakuja kugeuza njama ya mwanadamu. Nataka unisikilize. Paulo na Sila wako ndani ya gereza, lakini bishop na washiriki wapo kanisani, wanaita hosana, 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 afunguliwe, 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 afunguliwe. Yaani adui wameweka njama na wameenda kulala, lakini sisi tupo kwa zamu. Haki makaburi waliotujengea tunaigeuza sasa. Makaburi waliotujengea majina yetu ikawekwa kama nakala sehemu hiyo, tunaondoa hiyo majina mara ya kwanza, tunaondoa majina yetu katika jina la Yesu mara ya pili, tunaondoa majina yetu kwa makaburi katika jina la Yesu, tunaondoa mara ya tatu katika jina la Yesu, tunaondoa mara ya nne katika jina la Yesu. Kila makaburi iliyowekwa mbele yako, haleluya, ng'ambo kule mwanipata mnipati yako ng'ambo.
Walio kijiweni, hapo ni kijiweni. Oh, pale ni nyumbani. Oh. Wajua huwa tunasikia tukiwa Kenya Rosi akisema jua likisongea na wewe unasongea. Rosi huwa anasema hiyo. Wale wenye mpo hapo, Bwana asifiwe sana. Ah, huyu dada Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na nyinyi Bwana asifiwe sana. Before mtoke sehemu hii, Mungu atakuwa amewabadilishia ratiba ya maisha. Natangaza juu yenu, ratiba ya maisha yenu ibadilishwe kuanzia saa hii. Usiende na kalenda ya adui, enda na kalenda ya mbinguni. Haleluya!
Amen.
Adui zangu wananiwazia mabaya. Adui zangu wananiwazia mabaya. Genesis chapter number 45. In Jesus' mighty name. Adui zangu wananiwazia mabaya. Genesis chapter number 45 verses number 3. Twamaliza sasa hivi, tunaomba hapa. Si kweli jamani? Kama haujawahi ombea mchanga wa mji huu na hapa penye upo, utaikamata hii kwa mkono. Lazima itapike mali yetu, itapike biashara yetu, itapike kazi yetu. Biblia inasema katika Deuteronomy chapter number 28 verses number 6 and 3, tutafanikiwa mjini na kisha mashambani tutembee kule matajiri.
Mwanzo 45:3.
Yes.
Yusufu akawaambia ndugu zake,
Yusufu akawaambia ndugu zake,
mimi ndimi Yusufu,
mimi ndimi Yusufu.
baba yangu angali hai?
Swali la pili kwa kuwatanguliza, akawauliza, baba yangu angali hai?
Wale ndugu zake hawakuweza kumjibu,
Hawakuweza kumjibu.
maana waliingiwa na hofu mbele yake.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mguze mtu mmoja, mwambie wamepatikana taabani
Patikana taabani.
mbele ya yule waliyeroga. Wamejipata kikaangoni. Tumishi wa Mungu, unasikia maneno hayo? Wamesutukishwa. That is what the Bible says. Wamesutukishwa. Ukisoma Biblia nyingine kwa Kiswahili inasema, endelea, endelea, endelea hapo mbele tafadhali. Endelea hapo.
Mstari wa 4 anasema, Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi akakaribia.
Ai, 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 ngoja kwanza kidogo. Aliwawacha kwao, lakini kwa sababu wamemkujia, anawaambia karibuni kwangu. Kumbuka walimwacha kwa shimo, walikuwa wamemtoa nguo zote, wamemwacha uchi, wamemrusha ndani ya shimo. Aya, hey. Tukio la kwanza kwa Yusufu lilikuwa safari yake ya mwisho kuonekana na ndugu zake. Alikuwa amebeba chakula, safari ya mwisho anapelekea ndugu zake. Wakafika wakakula chakula kwanza, lakini shughuli yao iliyopangwa na adui zake kutoka nyumbani mwake ilikuwa imepangwa itimilike hiyo siku. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wakamkamata Yusufu, kijana aliye wa mwisho, kijana mdogo, hana nguvu za kupigana huyo. Wanaomkamata vijana wameshiba, saizi yangu na wengine kidogo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vijana wamemkamata. Walipomkamata, the Bible says nia yao haikukuwa nzuri kwa Yusufu. Yaani angelifiria hapo Yusufu. Mungu aliyesaidia Yusufu ni Rubeni. Asema tafadhali msifanye makosa ya kumuua, tupeni yeye. Ni heri mtupe, lakini msimuue Yusufu. Walipomtupa shimoni, ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana na mandugu zake. Lakini tukio linatokea, wanakutana tena.
Na yule waliorusha akiwa hana nguo. Sasa wamekutana naye ako na nguo. Hai, Mungu asababishe hii tukio litokee na wewe. Hai, Mungu asababishe hiyo tukio katika jina la Yesu. Sikiliza, Mungu asababishe hiyo tukio kwako na familia yako. Mungu asababishe kweli. Umenisikia? Sema amina.
Amen.
Sema vizuri. Mungu asababishe tukio wale waliokupangia njama baada ya miaka 5 wakutane na wewe wanyamaze kimya. Haleluya. Kule nyumbani kwetu tuko na mchawi aliua dada yangu, tulikuwa tunamuita Dongolio. Yaani alikuwa kadogo, ako na majina yake lakini tukamnickname Dongolio. Yaani kadogo sana. So she was on her level of university, alikuwa na study medicine. Kama amfika second year, dada yetu akarogwa. Alipokuja nyumbani kwa likizo, tukapata ameanza kukaa ni kama mtu anatembea akiwa na kizunguzungu akianguka chini. Sasa mama yeye anashangaa nini, na mimi niko Nairobi wakati ule. Ashangaa nini inaendelea, akaniambia dadako yuko mgonjwa, nimempeleka hospitalini. Kamuuliza kimetokea nini? Akaniambia ameshikwa na kizunguzungu, ameanguka chini. Kumbe dadangu tayari karogwa, miguu imefura yote huku inakaa chura. Apelekwa hospitalini, amekaa siku 3 chura. Ngozi ya chura kwa miguu yote mpaka kwa viuno, na akavimba. Dadangu akakaa kwa hospitali nyumbani kwetu. Nikamwambia nakuja kufanya muujiza wa kwanza ndio nirudi kwanza kufanya mjini. Nikakuja nyumbani, nikaenda nikashika mchanga wa kwetu nyumbani nikaweka kwa mkebe. Nikaambia Mungu, ardhi uliyotupatia sio ya kumaliza watu wetu. Hii sio ya kuzika watu wetu, ati wapate ajali kwa ardhi hii. Ulisema you are giving us a land ya kulima na kufanikishwa katika maisha. Dada yangu amerogewa kwa hii mchanga, na mwenye amemroga lazima aingie before dada yangu. Sikiliza, nikiwa naomba kwa hiyo shamba, niko kwa shamba liko na waru, yule mtoto wa yule nyanya akakuja kuchungulia kwa fedha, akapata kijana watonda ametoka Nairobi anaomba kwa shamba kweli. Kaenda kuambia yule nyanya, we yule kijana anaomba anafanya nini? Mimi nikatoka pale, manake sitaki mambo mengi, nikarudi wapi? Mjini Nairobi, lakini nikapeleka pesa hospitalini wamtibie dadangu, alafu nitoke. Unfortunately, my sister died. Mwanielewa? Dadangu akafanya nini? Akafa. Hiyo kitu ilinipatia hasira nyingine sijawahi sikia kwa roho. Ndio nilitoka Nairobi na kinyasa, sijawahi toka Nairobi na kishoti. Ile ya inaitwa nini huko? Kaptura. Nilitoka Nairobi na kaptura na sandal. Naenda matangani nyumbani kwetu. Kufika kule si kutaka kuwa na mahusiano na anti ama nani. Maana nilikuwa nataka nikuwe peke yangu. Mission ilikuwa aliyefanya kazi hii asipite hata siku moja before dadangu azike. Mission yangu ilifaulu. Before tuende tutoe dadangu mochari, naye akazama. Akaanza kutangaza, akawapeleka watu kwa nyungu zenye huwa anaweka makaratasi za watoto wa shule. Hapa tuko na mtu atatoa yale matangazo. Ninasikia tuko na mtu atatoa yale matangazo. Yeyote anayetembea na kitu kinachokuhusu wewe, namtangazia moto. Natuma moto. Natangaza moto. Ninatuma moto. Nyumbani kwao moto. Nyumbani kwao moto. Vichakani moto. Kwa nyungu zao moto. Kwa vitu vyao moto. Kwa kazi zao moto. Ninatuma moto hiyo. Kwa mali yao moto. Kile wanachokitumikia, vitu wanayovitumikia, ninatuma moto. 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 Kila vikundi Tumikia maajenti wanaotumikia, yoyote anayefanya kazi chini ya kikosi kinachokudhulumu, naomba jioni ya leo chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu, yoyote anayetekeleza habari mbaya kinyume na maisha yako azame kwa haraka, azame kwa haraka, azame kwa haraka, azame kwa haraka, azame kwa haraka. Kama uko pamoja na mimi, uko kule kwa kichaka ama wapi, kamata mchanga penye uko hivi. In Jesus name. We want to command this soil. Lazima iachilie vitu fulani hapa.
Yes, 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 yes.
Mpo tayari? Mpo tayari? Yaani tunaye mtu ameshika mchanga, angali ameketi, balozi wa nchi ya Zambia. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka nihakikishe kila mmoja yuko tayari. Wale walioko kule ndani, sijui mko na habari gani? Mko na sisi eh? Okay. Haya. Nilikuwa nimeanza kuwa na wasiwasi, huenda wale nataja wako tu heri. Amen. Inua mkono juu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mkono yenyewe iko na mchanga ndani. Jamani, watoto malaika wa mbinguni wangekuwa wametupeleka kidogo hapa, ingependeza zaidi. Kuna malaika wanakuwa hapa nyuma, inapendeza zaidi. Maji, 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 maji. Tuko na watoto wa Mungu wanakuwaga hapa nyuma, huwa wanaimba hivi kidogo, huwa wana oh, alikuwa amefunga. Pole pole. Asante. We want to pray here. Yusufu, mandugu zake wanastuka kwa mara ya kwanza baada ya kutangaza kifo chake, wanamkuta yupo hai, na kwa mazingira ambayo yupo ndani sio mtu wa kawaida. Sehemu ambayo wamempata kighafla sio sehemu waliokuwa na kusudia mtu wa kifamilia yao, manake wote ni wachungaji wa ng'ombe na kondoo. Kwao laana ya kuchunga kondoo na ng'ombe ndio imetawala. Hakuna mtu anafanya kazi ofisini kwao. Baba yake alikuwa amefanya miaka 21 kama mchungaji wa kondoo na ng'ombe. Yaani ndio apate Lea ilikuwa ni problem. Yakobo ndio apate Lea ilikuwa ni shida. Afanye miaka 21. Yaani amekaa miaka almost, Bwana asifiwe sana, amefanya miaka karibu 14, wanamwambia bonus ipo, miaka ingine 7 tutakuongeza mwingine uondoke nao wote. Miaka 21. Laana hiyo inakuja inakamata watoto wa kizazi cha Yakobo, wote wanachunga kondoo na ng'ombe. And that's why hakuna yoyote katikati yao aliyekuwa anajua mafanikio ipo katika uzao wa Yakobo. Imechukua muda mrefu familia yenye kutambulika. Imechukua kipindi cha muda mrefu mtoto kusoma kwa familia yenu na kufaulu. Imechukua kipindi cha muda mrefu dada yako kufanya harusi. Imechukua muda mrefu wewe kujenga nyumba nzuri, ukae kwako, sio ukae kwa mama yako. Makosa makubwa, wewe kijana mrefu mkubwa, miaka 25, wataka kuolea kwa baba yako kwa nyumba. Kisirani. Kisirani. Mungu anayefanikisha watu yuko hapa leo hii. Mungu anayerekebishia watu mikataba yupo sehemu hii leo hii. Wanang'ana mjini, unataka kujisimamisha.
Kila kitu unachokiguza, kwa sababu laana ya nyumbani kwenyu inanena hakuna mafanikio kwako, hata ukibisha mjini unahangaika hapa. Kule kwetu tuko na mboga zinaitwa dagaa, wengine wanasema omena kule. Yaani ndio umefanikiwa sana, nyama nzuri umenunua, ndio umeenda kwa nyumba, ndio unasema Mungu amenifanikisha, ndio umekula omena kwa nyumba. I was telling my people in Kenya, there comes a time that kama kabisa Yusufu amesimama na amesimama karibu na Farao, na Farao amezunguka na pete yake kiufalme kwa muda mrefu, anaing'oa kidole chake mwenyewe, anamvalisha Yusufu. Yaani Farao anatawala kwa pete ya Yusufu. Makosa sana. Aliyo na pete yako ya kitu chochote airejeshe kwa haraka, airejeshe kwa haraka. Farao alisumbuka kusikia ya kwamba watoto na mandugu wa Yusufu wameingia. Kwa kukosa kuwapatia jibu la hatari la kuambia ondokeni, alisema ninawakaribisha hawa. Maanake alikuwa anajua tayari mfalme yupo. Haleluya, haleluya. Naomba Mungu akubadilishie mkataba sasa hivi. Mtu yeyote amefanya mkataba na jina lako, ipenduliwe sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Inua mchanga juu.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.